Haina kinyonge ndugu yangu. Simuona kama hiyo tumehudhuria kwenye party ya mdogo wetu kwa shosho.
Hebu tuambie safari ya Kidene na wengine pamoja na wewe ambao mlikuwa mko huko katika Ulaya. Moja ya safari ambayo ni nzuri sana kuona wasanii wa Tanzania na pamoja na DJ kuelekea huko ni nafasi nzuri sana. Pengine unaelezea kwanza safari ile na hatimaye kutuletea hapa nchini Tanzania kitu kizuri ambacho tunajua ma DJ wameenda kule, wasanii wameenda kule, zile changamoto zao zile za kule ni zipi?
E bwana, changamoto ni kwanza kama sisi wa Tanzania ni tunapoenda kupiga show la, changamoto ya kwanza tunapata kwenye language. Kwa sababu ujue kama mimi first time naenda kupiga show Switzerland, kwamba naomba bwana tuna perform Europe, kwa maana kuna kitu kama kile pale kujiamini kwamba je, watapagawa kama wanavyopagawa nyumbani. Iko ndo cha kwanza, lakini unajikuta unavyofanya wanapagawa kama wanavyopagawa nyumbani, kwa unajikuta kumbe hiki kitu chetu kimepenya, watu wanakielewa. Kuna maana sisi tunafanya kitu ambacho tufanye kitu mpaka wale waelewe kitu tunachokifanya sisi. Na maana wale mpaka sasa hivi Europe Singeli wanaielewa, sababu tunatoa album kama mimi na album. Maana kuna madj wengine pia wana album, sisi wana album, Jemita ana album. Kuna maana kila mtu ana album. Kuna maana zile album zinafanya watu wauelewe sana huu mzigo wa Singeli ambao kindaki ndaki tofauti na wao wanavyofikiria.
Hebu tuambie ni kwa mara ya ngapi unaelekea Ulaya au ndio mara ya kwanza pengine ushazoea kwenda?
Mimi nimeenda nchi 18 Europe, nimeenda nchi 18 yes.
Bwana.
Ila tulistop kwa sababu ya corona, na corona ilivyoisha ndo alienda Kidene, Antivirus, then Kadilida na watu wengine walienda. Ila sisi na maana tunaenda mwezi wa 9 Uganda. Hizo kadhalika. Yes.
Hebu tuambie show ya Tanzania na show ya Ulaya, pengine unapokuwa kwenye stage, namna ambako unapiga vitu vyako ili watu wapagawe, unaonaje wale wazungu pamoja na watu wengine ambao wako kule, jinsi unavyopagawa ni kama huku vile vile unapiga magoti wanaruka hivi na hivi au iko tofauti?
Wanachizika vibaya, yani sikwambii, yani Europe wanachizika kuliko huku. Yani kule wako serious na yani nikikwambia mziki unajua lugha moja, unajua? Mziki lugha hii moja. Ila watu wanachokosea huku wa Bongo Flava wakienda kupiga show Europe. Unajua Bongo Flava labda mfano wakipiga mziki wao, ukiangalia sana kama miziki ya Kimarekani, lakini mziki wa Singeli ukiugugo uwezi kuupata kokote zaidi ya Tanzania. Kokote ukiugugo yani ukiupata uwezi kuupata zaidi ya Tanzania.
Hebu tuambie wito wako pengine kwa wasanii wa Singeli hapa nchini Tanzania pamoja na ma DJ, nini wafanye ili kuweza kufika pale ambako wewe umefika?
Mimi naona ni kupambana, kwa sababu mimi nimepambana. Mimi nimeanza muziki mwaka 2007 hadi leo napambana. Kwa hiyo nimeanza kupambana na wasanii wengine wakina Dogo Niga, kina nani, mpaka mimi mpaka hapa Bamba wanamjua Ustaz Uchebe nini. Kwa hiyo maana nimepambana sana mpaka nakutana na bosi wangu nini nini correction nini nini mpaka naenda Ulaya. Kwa hiyo maana mabosi walipokuja ambao wewe mpambanaji tangu mwaka 2007 hadi leo umepambana.
Umezungumzia changamoto kubwa sana ni language. Yeah, hebu tuambie unatumia njia gani sasa ili kuweza kutatua hizi changamoto za language?
Ina maana mimi unajua mimi ni DJ ambayo nilomaliza form 4. Unajua kuna watu wengine hawajamaliza hata. Mimi DJ ambayo nilomaliza form 4, kwa kuna vingine navielewa. Kwa hiyo hata kama yule pale msanii wangu ninayefanya naye kazi, ina maana mimi naweza nikasema tunaongozana, mimi ananiongoza na mimi namuongoza. Kwa hiyo maana yeye pia ana kitu kikubwa cha kuongea, kwa sababu anaona Bamba ana kitu kikubwa ambacho anakijua kwa upande wake kwenye language. Kidogo anakijua, sio sana, mimi sijui Kiingereza kihivyo, ila ukiongea mimi nakuelewa. Ila kwenye kukujibu utata, lakini tutaongea, tutaelewana.
Nashukuru sana mwanangu.
Inshallah, ina noma kaka.
Moja sana.